Riziki yangu naisaka kwa kucha, hivyo msali magigi, chunga sana sijekata mwenzako nitakufa. Upole wako bata mzinga, sipokuona ninaumwa dula. Umenipenda sikaisiza, tabangadi unakula tu. Upole wako bata mzinga, sipokuona ninaumwa dula. Umenipenda sikaisiza, tabangadi unakula tu. Sina moyo wa jogoo, wa tamaa, ninajali mapendo. Lawama sijali, nakoma najikaza komando. Baba wako zideguri, samata, usipofunga na roho. Uwendo wangu kigori, nakanga amekufunza tabia ndio maana. Nanenepa na dhiki mie, mailo nanenepa. Siku na mchana, natafuta riziki nile nawe natafuta. Mama, nanenepa na dhiki mie, mailo nanenepa. Siku na mchana, natafuta riziki nile nawe natafuta. Nanenepa na dhiki mie, mailo nanenepa. Siku na mchana, natafuta riziki nile nawe natafuta. Mama, nanenepa na dhiki mie, mailo nanenepa. Siku na mchana, natafuta riziki nile nawe natafuta.
Hizi ni moja kati ya touch ambazo nazipenda sana kutoka kwa mshikaji wanamuita Kisamaki. Umeona bana, najua utakuwa umesikiliza zile flavor ambazo design fulani kama zitakuwa zinakugusa hivi. Ngoma fulani kama design ukimshirikisha na mpenzi wako afu kwa pembeni ubavuni hivi, afu wote mnakwenda mna rhyme na nini, najua atakuwa anapenda, sio ama sio? Yes, iko fresh. Eh bana, hongera sana Kisamaki, bonge la ngoma, bonge la mkwaju, umeona bana, bonge la shiti pia.
La, shukrani sana.
Au sio?
Yeah.
Yes, huishi kulalamika, unaonekana sana kwenye mapenzi mapenzi hivi design kama pwani pwani Tanga hivi eh?
Hamna, unajua watu wengi wanajua mimi ni mtu wa Tanga, Mzanzibari, alafu kumbe hapana, mimi mtu wa, yaani mimi mtu wa kusini. Mimi ni Mgindo wa kusini, ila nimekulia Kibaha, yaani mkoa wa Pwani.
Ya, mule mule.
Kwa hiyo unajua mimi nini, unajua mwingine wanajua Mzaramo nini, lakini hamna. Nimekaa nao sana majamaa wa Zaramo.
Au sio? Of course. Kuna kitu labda nahisi kama kuna kitu kingine hivi tofauti. Kuna watu unaweza kumsikia akiandika ngoma kama hizi, yani anaweza kawa anaandika lakini unasikia kavu kavu fulani hivi. Ukavu unatokana na jinsi anavyoandika mistari, lakini the way ukisikiliza hii ngoma unaonekana kama, yani unaonekana tu una tofauti fulani hivi kwenye ile on how unaweza ukaandika mpaka mtu anafikiria labda ni mtu fulani wa pwani, mtu ambaye amebobea kimapenzi kwenye mapenzi hivi na vitu vya namna hiyo. Yani unatumia kuna maneno fulani ya kisanii yale tumezoea tu labda nakupenda na nini, lakini zile nakshi fulani kuna wasanii wanashindwa kufanya vitu kama hivyo.
Ndio.
Siri yake nini?
Sawa. Unajua yani mimi unajua kabla sijaanza muziki, sawa. Unajua kuna watu ambao nilikuwa nawafuatilia. Alafu na ndio maana hata nilipokuwa Mkubwa na Wanawe sikutoka kwa haraka na wala sikuwa na haraka ya kutoka ili mradi nijifunze vitu vingi. Unaona? Kwa maana mkubwa anapomwandaa msanii wake maana anamwandaa kwa vitu vingi sana. Kwa hiyo nilikuwa nasikiza wa sasa hivi watu muziki wa sasa hivi uko vipi, unaendaje, watu wanaandika vipi. Unajua kuna watu wengine wanaandika mashairi ya kawaida. Lakini unapoandika ngoma lazima uandae mashairi ambayo unajua sasa mimi nikiandika mashairi haya mtu inamgusa. Unajua sasa hivi mashabiki wanajua muziki kuliko hata msanii mwenyewe.
Okay.
Shabiki mdanganye sasa hivi. Kwa hiyo shabiki anasikiza mashairi mazuri. Kwa hiyo ndio mimi najitahidi ninapoandika kitu changu. Shabiki hata asipopenda melody atapenda mashairi yangu. Sio, naeleweka hapo? Ndio maana pia najaribu kuandika idea fulani ambayo inamgusa kila mtu. Sababu hii mwanamke ataimba, atamwimbia mpenzi wake, mwanamume atamwimbia mpenzi wake. Haijafunga kwamba mtu fulani anamwimbia mtu fulani.
Yes.
Kwa hiyo najaribu kuangalia kwamba muziki sasa hivi watu wanataka nini.
Huo ndio upekee wa msanii, tunasema anaweza kutumia sanaa yake ipasavyo. Kwanza kuandika maneno ambayo watu wengi siajabu hawayatumii ama hayajazoeleka, lakini yanapopangiliwa kwenye tenzi zake zinavutia kidogo.
Sawa.
Lakini kikubwa zaidi kusoma soko na kuangalia jinsi gani anaweza kumuimbisha mwanamke ama mwanaume. Huo ni upekee wa msanii pia.
Yeah.
Tutegemea lini ngoma nyingine baada ya hii?
Nadhani uongozi wangu ndo unajua, na hiyo ni siri ya kambi. Kwa hiyo itakapofikia watu wa Tanzania watajua, lakini hatukai muda sana.
Au sio? Tulizoea kumuona Chambuso akiwa na Mkubwa na Wanawe ya Moto Bendi na nini, au sio?
Ndio.
Tukaja kumuona Walter akiwa na wasanii karibu wote akiwa na wasanii wote wa Mkubwa na Wanawe akiwa na manage.
Yeah.
Tukamuona pia Makzube akiwa na Mkubwa na Wanawe, na sasa hivi naye ameingia kwenye kuimba totally na kufanya sanaa ya maigizo pia. Kwa hiyo na baadhi ya management na nini akawa naye hafanyi pia, na Walter naye sasa hivi hafanyi.
Ndio.
Nani anakumanage? Nani anakusimamia kazi zako?
Meneja yangu mimi anaitwa Bwana Kimwaga.
Ndio huyo ambaye unaye hapa sasa hivi,
Yeah, kwa hiyo Kimwaga akakichukua kisamaki amekimwaga kwa Tanzania na mimi nikamwagika.
au sio?
Yeah.
Bana, Bwana Kimwaga, hongera sana. Mmoja kati ya watu ambao naona wanafanya zile artwork za Mkubwa na Wanawe, au sio bana?
Asante sana. Yeah.
Ndo una jukumu la kuweza kusimamia huyu jamaa.
Yeah.
Chukua microphone, utawezaje? Wamepita watu wengi hapa bana, ujue. Bwana Wanawe sasa hivi uko wewe. Wewe unafikiri utawezaje?
Mi nafikiri kwa uwezo wa Mungu nitaweza, na kwa sababu nina imani na bosi wangu ananiongoza mkubwa, kwa sababu nina imani na bosi wangu ananiongoza Mkubwa Fella, kwa sababu alishatengeneza vijana kibao na mwenyewe umewashuhudia kwa wanakuja hapa kwako vile vile, na wengi wamepita na wengine wamefanikiwa hivyo, na wengi unaona, umeona wewe waliopita mikononi mwake wana mafanikio na wana mwanga, unaona kabisa wamefika sehemu fulani.
Sogelea microphone kidogo. Yep. Yep. No.
Kwa hiyo na sisi tumeanza, tunaomba Mungu atushikie.
Au sio? Ili ukae Mkubwa na Wanawe unafikiri uweje?
Ili ukae Mkubwa na Wanawe, cha kwanza ni kusikiliza viongozi wanakuambia nini, wanakupa maelekezo gani, na mkubwa anakwambia hichi, fanya hichi, fanya hichi. Ni yani kimsingi ni usikivu pamoja na kuwa na uelewa wewe mwenyewe.
Au sio?
Kwa sababu tunaishi watu wengi pale Mkubwa na Wanawe na watu tofauti tofauti, lakini ukija pale kuna yani tuseme kuna falsafa za pale ambazo unatakiwa wewe uzifuate.
Okay.
Yeah.
La mwisho Kisamaki, tukiachana mimi na wewe tunaingia kwenye wakati wetu wa Vodacom, lakini pia ametupa nafasi ya kuweza kuongea na wewe kwenye wakati wetu ule ule wa Vodacom. La mwisho kwa wasikilizaji,
Naomba wasikilizaji, kama nilivyoahidi wakati natambulisha Mtoto wa Udongo hapa, nikawaambia kwamba kuna vitu vizuri vinakuja kutoka kwangu. Nimewaletea na Nenepa. Kwa hiyo wasubirie vitu vingine vizuri zaidi na Nenepa. Kwa hiyo napoandika kitu, yani napotoa nyimbo najaribu kuangalia kwamba hii nimetoa ile itakayofuata zaidi ya huyu.
utanenepa kweli.
Kwa hiyo wasubirie vitu vingi kutoka kwangu.
Asante.
Yeah.
Bana, asante sana.